This is a story of Stephen Kalonzo Musyoka. Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati. I, Stephen Kalonzo Musyoka, do swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Katika ulingo ni wachache wafuasi wake, ilhali wakosoaji wake moyo. Safari ya kisiasa ya Kalonzo ni simulizi, na sasa mwaka 2000
Hii ni nchi ya demokrasia and we shall tell it as it is to you. Ukifanya haki mbele ya Wakenya wenzako na mbele yake Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Ukija kuendeleza mpangilio wa wizi wa kura, I can tell you things will not be okay. Not just with you, but all that is yours.
Kalonzo alikuwa
The sub-region is determined, and despite the magnitude and intricacy of the task ahead of us, to try and resolve this long-standing problem. I therefore urge the two parties to be flexible and demonstrate understanding and tolerance in the spirit of give and take to give peace a chance.
jina katikati ya vurugu
Mkituona sisi watatu hapa, nataka niwahakikishieni Kenya hakuna matata. Mkiona President Kibaki akikaa hapo na Raila akikuwa pale na Kalonzo hapo, tukisema Kenya hakuna matata, aminini, because you know that this country is in very good hands.
kuanzia
The time to unite this country and to refuse negative tribalism is now. And our brother, the Right Honorable Prime Minister, in 2 days' time will become President Designate.
akiwa kupitia hivyo hakutoroka, hakusaliti, alibaki mwaminifu kwa lengo kuu.
Ndio tunataka wakati huu, mimi sitaki kupita kati kati yao, nataka niwe huko ndani ili tuokoe Kenya hii. Na ndio nikasema ndugu Raila Amolo Odinga ambaye nimemsupport mara mbili, niko tayari kumsupport mara ya tatu na pengine ya mwisho. Mtaniunga mkono? Wangapi wananiunga mkono? Tumsaidie wewe bwana ili tuunganishe Kenya. Hatutaki nchi ichukuliwe na wafisadi waharibu vichwa vya vijana wetu, alafu nchi isambaratike.
Baada ya uchaguzi akishiriki.
Hakuna president yoyote, even dictators kama kina Hitler, Wangemetamka maneno kusema piga watoto bunduki. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na kura anaweza kuambia watu askari, ukiwaona wapige miguu ili waende wakakufie njiani. That is not leadership. Na hilo lazima tulikemee tamko hilo.
Uamuzi wake wa kukataa mkataba binafsi katika anawakilisha miano
Tuwe watu kwa kueleza watu wetu ukweli bila woga. And this is a time
matukio mizizi yake lizo ushirikiano na msaada mkubwa wa
we must stand strong. This journey has not come to an end.
Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Kwa hivyo mimi nataka watu wasubiri.
la muhimu msaada baada kwa nini uaminifu kiongozi anaye.
Shisia Wasilwa wakati wote anapoandaa makala, mimi huwa nasikiliza kwa makini na kwa jicho lile ambalo mwenyewe huwa anapenda kusema la tatu, na ndio namna hiyo. Message ishafika jamani, message imefika. Sasa wakati huu basi ni wakati mwafaka wa mimi kuelekea katika hatua ya kupumzika kidogo, ili uweze kupokea vibao viwili vitatu hapa ambavyo vitakupeleka vizuri tu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.